Lakini aspect nyingine ni kutangaza bidhaa mpya ambayo imeingia Tanzania. Hapa naizungumzia treni ya umeme Joshua Mutale ama SGR. Kwa nini Simba Sports Club tumeamua kwenda Morogoro kwa kutumia SGR? Kwanza ni bidhaa mpya ambayo haina muda mrefu tangu imeanza, na bidhaa mpya lazima ipigiwe kelele, na mpiga kelele ni nani? Ni sisi Simba Sports Club ambao ndio wenye hii nchi ya Tanzania. Lakini kama haitoshi, huu ni mradi mkubwa mno serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamewekeza. Hasa ni muhimu sisi tukabeba jukumu hilo na ubalozi huo wa kuwaambia Watanzania kuhusiana na mambo makubwa ambayo yamefanyika katika mradi huu. Ni mradi mkubwa mno, ni mradi wa kipekee mno, ni mradi mzuri mno. Fedha nyingi zimeanguka hapa kuhakikisha kwamba mradi huu unasimama sawa sawa. Kuna mwingine anaweza akafikiria ni jambo la kawaida tu, lakini ni kuhakikishieni tu ya kwamba mradi huu wa SGR ni moja kati ya miradi mikubwa vibaya mno, na sisi kama Simba Sports Club ni lazima tupige kelele kuwaambia Watanzania, ni lazima tupige kelele kuwaambia Watanzania kwamba ilimwamini na ikamwamini mpaka amesimamia mradi mkubwa kama huu mpaka umekamilika hii leo. Tangu mimi nikiwa mwandishi nguli nchini Tanzania hapa, Kadogosa alikuwa mkurugenzi wa shirika la reli Tanzania, wakati mradi kipindi hicho bado upo kwenye imagination. Hakuna mtu anadhani ama anafikiria kwamba Tanzania itakuja kuwa na reli na treni ya umeme. Jambo limekwenda chini ya Kadogosa na kubwa, anastahili sifa kubwa, anastahili heshima kubwa mno kwa sababu ya kazi kubwa ambayo ameifanya. Na nyewe mnajua nafasi zao hizi ni leo wa kesho wa, lakini kwa kipindi chote hicho Kadogosa amebaki kwenye nafasi hiyo mpaka hii leo Watanzania wanasafiri kwa dakika 90 Dar es Salaam Morogoro. Tusemeni hongera sana Kadogosa. Ndugu zanguni, tarehe 24 Simba Sports Club tunaitumia treni ya SGR kuelekea Morogoro kwenda kufanya uzinduzi, na sisi ndio inakuwa timu ya kwanza kufanya jambo hilo kwa ukubwa wake. Unaweza ukafanya, lakini kufanya kwa ukubwa wake ni sisi Simba Sports Club ndio tumefanya kwa ukubwa huo, na tunafanya kwa ukubwa kwa sababu huu ni mradi mkubwa. Kwa hiyo lazima vitu vikubwa viwili viende sambamba. Mradi mkubwa kama huu uweze kuja kufanya jambo la kitoto. Kwa hiyo Simba Sports Club tunalifanya jambo hili kwa ukubwa wake kuhakikisha kwamba dunia nzima inatambua kwamba Simba imesafiri na SGR, lakini dunia vile vile inatambua ya kwamba Tanzania kuna treni za umeme. Ile treni ambayo tulikuwa tukiiona Ulaya ipo Tanzania hivi sasa. Okay. Ndugu zanguni, safari yetu itakuwa ni tarehe 24 ya mwezi huu wa 7, na treni itaondoka Dar es Salaam Saa 12 asubuhi. Muda wa kuwasili kwa maana ya reporting time ni saa 11 kamili asubuhi. Jambo la msingi la kuzingatia ni kwamba ukichelewa umeachwa. Treni hii ni kama ratiba ya mazishi. Muda wa kuzika ukifika watu wanaondoka. Kwa hiyo ndugu zanguni, wale wote ambao wanataka, wanatamani na wanataraji kuungana nasi kuelekea Morogoro, kufika hapa ni saa 11 asubuhi na kuondoka ni saa 12 asubuhi. Tutafika Morogoro majira ya saa 1:30. Ni hivyo mkurugenzi, eh? Tukishafika Morogoro, kabla ya kuondoka kwanza hapa Dar es Salaam tutakuwa na shughuli kidogo fupi chini hapo kwa ajili ya kuamshaamsha na kuwaamsha Watanzania na kuwaambia Watanzania kwamba mnyama anakwenda kupanda treni kuelekea Morogoro. Mpaka sasa tumekodi behewa 3 kwa ajili ya wanasimba, na kwa mapenzi makubwa ya Simba Sports Club na mashabiki wake, hakutakuwa na nauli kwa shabiki ambaye atakuja. Maana yake ni kwamba kwa hiyo kila shabiki wa Simba ambaye anahitaji kuandika historia hii ya kusafiri na SGR, historia ya kwenda Mikumi, historia ya kwenda kuzindua Simba Week Morogoro, basi afike hapa saa 11 asubuhi akiwa na jezi yake ya Simba Sports Club. Atapewa utaratibu, atakabidhiwa tiketi, ataelekezwa mabehewa maalum ya Simba Sports Club kwa ajili ya safari yetu. Mabehewa yetu matatu yatakuwa ni maalum kwa ajili ya wanasimba. Behewa namba 1 litaongozwa na King Faida. Maana yake ni kwamba ukiwa kwenye behewa hilo hauruhusiwi kukaa, ni kucheza kuanzia mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari.